Pia acha nichukue nafasi ya kipekee nimshukuru His Excellency the Governor Honorable Gideon Maitha Mung'aro na Mheshimiwa Ibrahim Abdi ambaye tunamtambua kama Mheshimiwa Matumbo kwa kutunuku Watamu kama municipality ya kivyake. This is a milestone and a stride to the people of Watamu, kwa sababu for the first time Watamu ikiwa municipality, mumeona fire engine. Si mumeona fire engine imekuja? Huo ni mwanzo tu wa maendeleo ya Watamu. Huo ni mwanzo, kwa sababu as a municipality ya Watamu itakuwa na bajeti yake, itakuwa inapanga miradi yake ya maendeleo. Kwa hivyo sasa huo ni mwanzo. Manager yuko hapa, nitampisha, ataongea kidogo, atawasalimia, lakini sijamhand over ofisi. Kwa hivyo bado niko. Siku ile nitamhand over ofisi, nitakuwa mimi nimeosha mkono kabisa Watamu, lakini sasa bado ndio maana mnaniona hapa sijamhand over ofisi, bado tuko kwa ile kipindi cha kuangalia angalia probation, aone mambo yako vipi, nimuonyeshe, nimwambie hapa ndo bedroom na huku ndio sitting room na huku ndio hivi. Kwa hivyo tuko pamoja na ni mkakamavu kama vile mmeambiwa, ni mtu ambaye ako na ambitions na ni mtu ambaye amependa kazi yake. Kwa hivyo kuna mzee hapa amesimama akasema Watamu tumeiacha kidogo katika bajeti, hatujaiacha. Kwa hivyo nataka correct hiyo mzee.
Ya mwaka huu. Asante.
Nafikiri nilikuja hapa nika promise kwamba Watamu tulikuwa tutaleta bins za takataka, na sasa hii procurement inaendelea. Tutaleta hizo waste bins za Watamu very soon, tutakuja tuzilaunch hapa na mtaona kwamba Watamu tumeanza pia kukua, kwa sababu bins zikija hapa itakuwa sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba uchafu wetu unaenda kwa bins na si kuweka uchafu mahali popote pale. So zitapangwa at strategic areas na Watamu nayo ipate muundo mpya na mambo yaendelee kutoka hapo. Nataka manager akiingia ofisini kazi yake kidogo iwe imerahisishika ili aweze kusonga mbele, si kurudi nyuma ndo aende mbele. Nataka akishika aende mbele zaidi. Kwa hivyo ndio maana Watamu saa hii bins zinakuja, tunafanya procurement tumalize tulete bins hapo Watamu. Hiyo niliwaambia na lazima tufanye. Mengine zaidi yatakuja kadri municipality ya Watamu ikipata bajeti yake ya mgao ujao, basi nafikiri mambo yataanzia hapo na mtaona mambo mengi ambayo hamjayaona. Mataa yatakuja hapa, street lights zitaongezeka na hata cabro works zitaongezeka. Barabara kama hii tunahitaji iwekwe cabro, watu wakija beach hapa wao wanakuja vizuri. Mahali kama hapa ambapo tumekaa, asante sana mzee kwa hiyo comment yako. Hii ni public utility, manager tayari nimemwambia, na hiyo tumeikamata vizuri. Hapa hakuna kitu chochote kitaendelea tena kuanzia saa hii kwenda mbele. Mtu yote atakayekuja kuingia hapa atapambana na serikali. Uko imara na hapa hakuna kitu chochote. Hii ni ardhi ya serikali na lazima tupangie vile jinsi wananchi wa Watamu wataweza kufaidika na ardhi hii, ili wakija bichi huku waweze kuwa na mahali kujivinjari, mahali ambapo wanaweza wakastarehe na vitu kama hivyo, kwa sababu mna haki ya kikatiba. Mna haki ya kikatiba kama mahali popote pengine pale kwamba muweze kupangiwa na manispaa ya Watamu na muweze kufanya nini, muweze kupata mahali kwa kujiegeza na kujivinjari. Hiyo ni haki yenu. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitakuwa mwingi wa maneno. La mwisho kabisa nataka kuwaambia ya kwamba usafi unaanza na wewe na mimi. Watoto, kidogo tusikizane kidogo. Usafi unaanza na wewe na mimi. Kwa hivyo kama tunataka Watamu iwe safi, kama tunataka Watamu iwe safi, lazima tuzingatie usafi tukiwa nyumbani, tuanzie pale nyumbani. Ndio utaambia jirani, ukiona jirani anaweka takataka zake kiholela, unamfuata jirani kwa hekima, umwambie jirani, hizi takataka zako ziweke vizuri, kwa sababu lazima tuchunge mazingira. Ndio ukifika mjini, ukiona mahali kumeegeshwa takataka ambazo haziko mahali pake, utakuwa na jukumu la kufanya nini? Kuhakikisha takataka zile, unaongea na abu, na takataka zile zinawekwa mahali ambapo ndi panastahili. Hivyo ndio njia ya kufanya ni Watamu yetu iwe safi. Na nikisema hivyo ni kwamba yuko hapa stakeholder mmoja ameongea kwa uzuri na akasema kwamba 90%, nafikiri ni KWS, 90% ya Watamu, wakaaji wa Watamu wanapata mapato ya utalii, wanaishi kwa sababu ya mapato ya utalii.
Lakini utalii huu hauwezi kusonga na hauwezi kuimarika kama tutakuwa Watamu yetu hatuipatii mazingira mazuri na hatuitunzi. That's why kina mzee hapa wamesimama wima, tunafanya hii kazi ya kusafisha Watamu. Lakini kwa sababu Watamu ni kubwa, hatuwezi safisha yote siku moja. Lazima tuwajibike sote, kila mahali ukiona takataka iko mahali ambapo hapastahili, tuhakikishe kwamba tunafanya the needful ili Watamu yetu iweze kung'ara na isonge mbele, ishinde hata Malindi, ishinde Kilifi Municipality. Sawa sawa. Zoezi hili tulipolipanga mwanzo tulikuwa tumesema linakuwa third week of the month. The third Saturday of the month. Lakini kwa sasa manager akiingia ofisini ana haki sasa ya kukaa na ile committee, na wakiamua hata ije first week of the month inaweza kuja. Kwa sababu wa Malindi tulikuwa tunafanya second Saturday of the month, ndio hapa tukaweka third day of the month. Third Saturday of the month. So manager akiingia ofisini nilimwambia ana haki ya kurevise hii siku, either ibaki third Saturday of the month ama akitaka anaweza weka first Saturday ama second Saturday, kwa sababu sasa Malindi itakuwa iko kivyake na Watamu iko kivyake. Kwa hayo mengi machache, asanteni sana, Mungu awabariki. Acha niwashukuru nyote kwa kuja kujitolea, si rahisi, inataka moyo kufanya tauni yetu iwe safi. Asanteni sana kwa kuja,